Alimamu Al-Hussein alidhulumiwa na akauliwa dhulma na mauaji yaliyokuwa mabaya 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 sana sana sana. Waliomuua ni nani? Khutba iliyotolewa na Sayyida Zainab binti Ali ibn Abi Talib kwa siku ya pili katika siku za Karbala. Aliwapata wale waliomuua Alimamu Al-Hussein wajipiga piga makonde na huku machozi ya watoka wajuta wakijikata kata. Sayyida Zainab binti Ali akawauliza, atabukuna watanuhuna min ajlina faman qatalana, nyinyi mwaomboleza na mwalia kwa ajili yetu sisi Ahlul Bait, nani aliyetuua ikiwa si nyinyi? Pale pale akawaapiza akawaambia, fala raqa'at lakum ad-dam'a, na nyinyi madamu mulimuua Husain ibn Ali ibn Abi Talib, na nyinyi kila ikifika siku kama ya leo itakuwa mukilia na mukijipiga piga makoni na mukijikatakata. Hasa mwenyewe jipatie jibu, aliyemuua Husain ni nani? Ama aliyeuliza mbona watu wajipiga piga makonde na wakijikatakata katika siku kama hiyo ya kuuliwa kwa Hussein, hawezi kufanya hilo ila aliyejaribu kufanya dhambi kama ile. Sio kama naelewa? Yaani ikiwa wataka na wewe uweze kuhimili ama kuzuilia ule uchungu wa kujipiga makonde na kujikatakata mpaka na wewe utoke ukafanya dhambi kama ile iliyofanywa. Kwa hivyo wote wale ambao wameingia katika silsila ya majuto na silsila ya huzni na kusikitika na kujikatakata na kujiua wengine na kujipasua pasua vichwa na kujipiga piga makonde, wote waingia katika apizo lililoapizwa na Sayyida Zainab binti Ali kwamba nyinyi mwalia na mwaomboleza kwa ajili yetu sisi, nani aliyetuua sisi? Basi na nyinyi machozi yenu hayatokauka, itakuwa mukilia kila siku ikifika siku ya Karbala ama siku ya Tasuana na Ashura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka za Ahlul Bait na atutoe katika fungu la wanaokhalifu sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam asema, laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wati aljahiliya, si katika sisi yule ambaye atajipiga piga makofi vitefute vyake, atajipiga piga makonde, wa shaqqa aljuyuba, na akachana chana mifuko yake, akachana chana nguo zake kwa majuto na huzni, wadaa bida'wati aljahiliya, na huku akawaomboleza kwa maombolezi ya kijahilia. Huzni katika Uislamu tumeruhusiwa kwa siku ngapi? Tatu, ila mwanamke ameruhusiwa na amewekewa ni sheria kwa miezi mingapi? 4 na siku 10. Wa ila ikiwa ni kama haya tunayoshuhudia katika dunia hayana msingi katika Uislamu, bal ni katika upotevu uliowekwa na Mayahudi.